Faidike.
At the same time, stakeholders and leaders in Trans Nzoia West Sub-County have been urged to invest in schools' infrastructure to improve performance of schools, which has deteriorated over years for lack of proper infrastructure. Led by Lukosi Primary School head teacher Irene Wanyama, they say schools in the region lack proper and decent infrastructure, and the situation has affected their performance. This comes after the school alumni came up with an association to assist the school and reclaim back the glory of Lukosi Primary School.
Na mtu wa kuandika namba hapa, Marion Subai, Elkana, Ann Nanjala.
Shule hii ilikuwa mzuri sana, na kufikia wakati huu walimu wetu ni wazuri, wanafanya kazi vizuri, wazazi pia wana cooperate katika mambo ambayo yanatakikana kuwa shuleni, lakini mazingara ya shule ndio tunaona ni mabaya.
Tuko na madarasa 14. Kati ya madarasa 14 haya, 9 hali yake si nzuri, yamebomoka chini, kiwango ambacho tumepata watoto wamekuwa wanafunza jikas.
Tumeangalia kama tungekuwa na pesa apart from kujenga gate, tukiwapatia vyoo kama viwili vya fulana, ya fulana mmoja, wasichana mmoja, itawapatia mwelekeo mzuri.
Ukiangalia pia maisha ya watoto ama mavazi ya watoto, unapata kuwa katika tu hali ya kuangalia utaona kuwa wako na challenges mingi, na ndio sababu tulishukuru sana alumni walipokuja kutushika mkono kama shule, na wakasema wanataka warudishe kwa community, na wakasema lazima waanzie katika shule yao waliosomea, na kweli kabisa wametufanyia mambo mengi.
And Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi says the government is working hard to ensure youth are well equipped to the current job market. Mudavadi, who was recently appointed